Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update mbalimbali, habari za kitaifa za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makala mbalimbali, vile vile habari za kisiasa na za kijamii. Na kwa leo mpenzi mtazamaji, tulimwalika ambaye ni mchambuzi, mtaalamu katika masuala ya kisiasa, vile vile anakuwa ni mwanaharakati wa kijamii, atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe. Vile vile tutakwenda kuongelea naye mambo mengi ya sasa kuhusiana na swala ambalo liko karibu miezi misita sasa, uwepo wa AFC M23 katika mji wa Goma na vile vile mji wa Bukavu kuna athiri pengine nini raia wa eneo la Kivu ama eneo la kusini mwa Kivu ya Kusini. Kwa hiyo nitakwenda kumkaribisha, karibu na ungejitambulisha kwa watazamaji wetu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Orphe Yamone Akamengele, nikiwa analyste politique na vile vile nakuwa mwanaharakati wa kuomba mkoa mpya ya Nord Tanganyika ndani ya jimbo la Sud Kivu. Ina maana kwamba tunafanya zile harakati za kuomba province ya Sud Kivu ikuwe démembrée ama igabulike ili territoire ya Fizi, Uvira na sekta ya Itombwe huko Mwenga ipate jimbo mpya ya Nord Tanganyika.
Asante sana mtazamaji, na imani mumemsikia alivyojitambulisha. Labda kabisa watu wangeweza kufahamu wewe kama vile mtaalamu na mchambuzi katika masuala ya kisiasa, vile vile mwanaharakati. Imekuwa ni takriban miezi misita sasa AFC M23 inateka mji wa Goma vile vile na mji wa Bukavu na sehemu zingine. Kwa upande wako kama vile mtaalamu wa kisiasa, huenda labda athari iko vipi kwa raia wa eneo la kusini mwa Kivu Kusini? Inaathiri pengine jamii gani ama kuna hasari gani ambazo zina kuwepo katika jamii ambayo tunapatikana?
Asante sana. Kwanza nitaenda kuonyesha jinsi gani watu wanavyoishi katika jamii, na wanapoishi katika jamii ni watu ambao wanapenda sana maisha ya amani, kwa kuwa hakuna kiumbe ambacho kinataka vurugu, hakuna kiumbe ambacho kinataka makelele, lakini watu wote vile kadiri walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu walipewa ile amani, na ndiyo amani ile ambayo watu wanatakiwa kuishi milele na milele. Lakini licha ya watu kupenda kuishi katika amani, kunakuwa michakato ambayo zinajitokeza, inakuwa kama vile kinyume na amani ambayo watu walihitajika kuishi. Ndo hapa ambapo wakati watu wanaishi jamii na limoja na nyingine, katika zile jamii mbili ama tatu nne, inaweza wezekana huyu mtu wa jamii fulani anapendelea kitu ambacho mwingine anakuwa nacho, na wakati huyu anapendelea kitu ambacho mwingine anakuwa nacho, inafanya kwamba yule apate kile kitu cha mwenzake kwa kila hali, na hapa ndipo panakuja ile tamaa. Na wakati panakuwa tamaa kwa kupenda sasa kupata kile kitu cha mwingine, inabidi unaangalia ni hatua gani ambazo utazifanya ili ufikirie malengo, na juu ufikirie ile objectif yako ya kupata kitu ambacho unakuwa nacho besoin, inabidi unapitia katika mikakati fulani fulani. Ndo hapa unasikia ya kwamba watu wa nchi ya Kongo na nchi jirani ya Kongo, kwa sababu wamoja wanapenda vitu ambavyo vinakuwa katika nchi ya wengine, wanataka wafikie lengo objectif ya kupata kile kitu, ndo wao wana impose vita ambavyo wanavifanya kwa sababu ya kupata kile ambacho wanachokihitaji. Lakini sasa vita vyenyewe vinakuwa kama vinakuja kwa kuchukua kitu, na kwa kinyume ya ile ambayo wanapangilia kwa ajili ya kuchukua kile kitu, inaleta maafa fulani. Ndio hii ambayo unarudia kwenye swali lako kusema kwamba inaweza kuwa na madhara gani hali hii ya vita kati ya AFC M23 ambayo inakuwa na zaidi ya miezi 6 tuseme vile, kwa sababu Goma ilitombe mu mwezi wa kwanza na Bukavu ikatombe ile 14 mwezi wa pili. Inakuwa Sud Kivu tunakuwa na miezi 7, 6, na huko Nord Kivu kwa ujumla tunakuwa na miezi sasa 7 ama 8 hivi tunaenda karibia. Na vita hivi vya AFC M23 ambao wanapambana na serikali ya Kongo, huku serikali ya Kongo ikijumuika pamoja na wazalendo ama ni magroupe za arme za raia ambao walikubali kutumikia nchi kwa wito wa Rais Felix Tshisekedi, wakasema kwamba watapigana pembeni ya majeshi ya taifa FARDC. Na hii vita inakuwa na madhara mingi sana katika jamii, inakuwa na madhara mingi katika taifa, inakuwa na madhara mengi kabisa katika niveau regional, sous regional na regional. Hapa tukisema sous regional tunaona Congo, tunaona Burundi, tunaona Rwanda, na tunaona Uganda. Na tukisema pale niveau sous regional, regional tunaona manchi mengine Tanzania, Kenya, Uganda, Angola na mahali pengine pote ambapo tunakuwa kama vile na majirani wetu wanaotuzunguka. Ninaweza kusema kwamba matatizo ama consequences za hii vita ambayo watu waliipata, ambayo inakuwa na maeffet pervers. Ile maeffet pervers njo ile vinyume ambavyo watu hawakutarajia kama vinaweza fikia, lakini wakati vita inakuwa vinafikia vile vitu, na consequence yazo inaweza kuwa, naweza kusabia karibuni 4 hivi, wala nikienda sana naweza sema 5. Kuna kuwa ile kinyume ya kwanza ambayo iko ya kihutu ya kibinadamu. Hapa kwa Kifaransa tunaweza kusema consequence humanitaire. Na ile consequence humanitaire ninaenda kuonyesha kadiri jinsi watu katika nchi ya Kongo, watu katika province hizi mbili ya Nord Kivu na Sud Kivu wanaishi katika hali ya kuhama makazi yao. Watu walikuwa wanaishi vizuri, lakini kupitia hii vita ya M23 watu wanaanza enda na hama, wanakimbia eneo ambazo walikuwa wanalima mashamba, na hapa inakuwa inaleta ile crise alimentaire, kwa sababu watu hawatakula vizuri tena, hawatafanya shughuli zao vizuri kwa kuwa hawapo eneo ambapo walikuwa wanaishi. Hapa inakuwa inaleta déplacement massif ya population. Watu wanatoka huku ambapo walikuwa wanaishi vizuri, wanaenda eneo ambapo hawataishi tena kwa amani na salama, na ile hali inaendelea kuharibishia maisha yao. Wanakosa makazi, manyumba, les abris, wanakuwa wanaishi wanalala sous la belle étoile. Unakutana watu hawana nyumba, wanalala chini ya miti, na inakuwa consequence kubwa sana kiutu, kwa kuwa watu wanaishi hali kama vile nyama, hawaishi kwa maisha ya kawaida kama vile binadamu, na ile inakuwa consequence ya mkubwa sana. Kuna kuwa vile vile katika hiyo hiyo hali tu ya consequence humanitaire, watu wanakuwa wanauawa kama nyama, wanauawa kama nyama, hakuna control, sheria inakuwa kama vile inapoteza mwelekeo. Huyu anaweza kuchukua silaha na anaua mwingine bila kufuatiliwa. Ile inaleta hali ya impunité na haiko maisha ambayo raia wanaona kama inawasaidia. Na kunakuwa consequence ingine inakuwa consequence sécuritaire. Ile kinyume ya usalama inafanya raia kuogopa hata na watu ambao wanaishi pamoja nao. Nitaleta mfano hapa, consequence sécuritaire, tunakuwa na FARDC, tunakuwa na kundi la wazalendo, tunakuwa na hapa wengine acteur anakuwa AFC M23. Huyu AFC M23 anatumikisha bunduki, FARDC anatumikisha bunduki, mzalendo anatumikisha bunduki, na hizo bunduki zote kama haziko contrôlées italeta maafa kwa raia. Na ndio maana utaona kwenye marapports za Nations Unies, marapports ya maorganisation non gouvernementale zinaonyesha kwamba watu ambao wamesha fariki kupitia hizi vita za AFC M23 ni wengi sana, takriban milioni 2 na zaidi ambao watu wamesha fariki wakati hizi vita za M23 zilianza katika Est ya République Démocratique du Congo. Na hizo vita zinafanya yale magroupe armes ambao wanaitwa wazalendo kwa sasa, FARDC ambao wanashikilia silaha na AFC M23 kusemer terreur ama woga ndani ya raia ambao wanaitakiwa kuishi kwa amani, ambao wanatakiwa kuishi bila kusikia milio ya risasi.
Lakini tukibaki hapo hapo, kuna ukiangalia AFC M23, kuna clip zao ambazo zinakuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii na wanakuwa wakisema kwamba wao ndo wanakuja kuleta amani. Waliona wakongomani hawaishi kwa amani, wao ndo wanakuja sasa kuleta hii amani ambayo wakongomani walikuwa wakililia siku nyingi, sasa raia wa eneo la Est huko ambako tunapatikana.
Ndiyo, kwa kila mchakato kunakuwa malengo fulani, kwa kila mchakato kunakuwa na mbinu ambazo mtu anajiwekea kwa ajili ya kufikia malengo. Na wakati AFC M23 inasema kwamba wao wanakuja kugomboa raia, wanakuja kuleta uongozi bora, wanakuja kuleta sijui mambo kaza wa kaza, ile ni yao kama vile wanaharakati kwa yale ambao wanayoyafanya. Lakini ninaweza kusema kwamba na ndo hapa ambapo nilisema kwamba vita inakuwa na maeffet pervers, yaani hali ambazo watu hawakutegemea kwamba zinaweza kuwa na vinajitokeza. Ndio ile tunasema ma fait inattendu, wala tuseme tena effet inattendu ambayo vita inakuwa nayo. Wao wanasema wanakuja kulibérer, ndio njia ya kulibérer watu sio tu ya vita. Mnaweza libérer wengine kupitia maandamano ya amani na mnalibérer watu, lakini kama watu wanashindwa ku expression gani ambao watautiliser kwa ajili ya kugomboa raia na wana recourir ku mambo ya bunduki, tuwezi kusema kama vile ni raison ya kabambi ya kusema watu wakombolewe kupitia bunduki. Ndiyo, vita ni njia mojawapo ya kugomboa watu, ikiwa yule ambaye anakuwa kwenye madaraka anakataa kuacha madaraka na ameshapitisha mandat yake, hataki kuachilia wengine waongoze na anafikiria kuchukua kupenda kubaki kwenye madaraka par force. Ni hapo sasa kwa kuona ya kuwa anakuwa na arme na ninyi kama vile raia mmesha tenter à maintes fois kumutoa kupitia maandamano ya amani, akubali kutoka ama kuachia madaraka. Ni hapo sasa watu wanaweza kurecourir ku force, nao wanatafuta misaada katika nchi jirani ili wapate kumuondosha kwenye madaraka kupitia nguvu, na hapo ndo vita ina intervenir. Lakini kama mtu anaweza kuwa angaliki mu mandat yake, ajaonyesha volonté ya kupenda kuenda kinyume na sheria, mnakuja kumuattaquer par force, inakuwa kinyume, inakuwa inaenda kando kabisa. Ndio maana tunasema kwamba wao kudai ya kuwa ile njia ya nguvu ya mabunduki ndio inaweza sababisha watu kugombolewa, haiko raison yenye inaweza kusemewa na tuikubali, lakini ni mojawapo ya maraison kama kunakuwa vipingamizi katika harakati fulani za kuomba pawe mabadiliko dhidi ya uongozi.
Lakini ukiangalia hapo tayari umeshataja huenda labda consequence mbili ama madhara mbili ambayo anakuwa anajitokeza kwa vita ambavyo vinaendelea kushamiri katika eneo la Kivu ya Kusini na Kaskazini. Huenda labda kwa upande wa jamii sasa raia ya tabaka ya chini, ukiangalia mama zetu, baba zetu, dada zetu ambao wanakuwa wanajishughulisha na biashara yao ndogo ndogo, na watu wengi walikuwa wakijitegemea sana na vitu ambavyo vinatoka katika eneo la Bukavu na Goma. Tunasema Bukavu ndio ilikuwa pumu eneo lote ili ambalo tunapatikana, kwa kuwa kule ndio kulikuwa natoka bidhaa mbalimbali. Unaweza kuwa na hela yako ndogo unatuma bidhaa yako kule Bukavu na inakufikia hapa unauzisha, lakini ni kama njia imefungwa. Huenda labda kwa upande wako wewe kama vile mtaalam na mchambuzi, madhara ni yapi kwa upande wako?
Asante, ndo hapo nilikuwa ninasema paske nilikuwa ningaki naonyesha conséquences mbili ama madhara mawili, na hii ambayo unatoka kuuliza hapa ni kwamba inakuwa kama vile conséquence yenye iko économique, kiuchumi. Vita hivi vinafanya wanajamii ama raia wa province ya Sud Kivu na wa Nord Kivu kuishi katika hali isiyokuwa nzuri kiuchumi. Nitaleta mfano kwa sasa, barabara nambari 5 ambayo inayotoka Bukavu mpaka Fizi kuendelea mpaka huko Kindu, mpaka saa hizi inafungwa kwa niveau ya Uvira, Kamanyola, Nyangezi, na hile yote ni madhara ya hii vita, kwa sababu hakutakuwa tena wale wachuuzi wa commerçant ambao watatoa bidhaa yao huko jijini Bukavu na kuvishusha Uvira, Uvira mpaka Baraka, Baraka sijui mpaka kule Manyema na kuendelea.
Kindu. Yeah.
Na ile yote ni madhara, na raia ndio inakuwa victime ya hii hali ya vita. Ndio maana inaweza kuwa vizuri kwa serikali ya jimbo kufanya jitihada ili hii hali ya uchumi kudidimia katika eneo hizi na kufanya wakaaji kuwa na maisha isiyokuwa nzuri, kwa sababu wengi wanakosa hata chakula kupitia hii vita. Chakula inakuwa kidogo, haionekani. Mahali ambapo watu walikuwa wanafanya transport ya chakula inakuwa kama vile iko bloqué. Kwa sasa unaenda kuonekana kwamba juu raia wa Fizi, raia wa Baraka, wa Uvira wapate chakula inabidi wana recourir ku pays ya Tanzania. Ndio inakuwa njia mojawapo ambayo inasaidia watu kupata chakula. Lakini eneo ambapo wale wa ndugu wa M23 wanakuwa wanamiliki inakuwa kama vile kunakuwa freine, chakula ambayo ilikuwa inatoka kule zile eneo haishuki. Bidhaa ambavyo vilikuwa inatoka Bukavu na Nord Kivu ambavyo vilikuwa inasaidia hata huku Baraka, Fizi, Uvira havifiki. Mfano ma pomme de terre. Pomme de terre nyingi zilikuwa zinatoka Nord Kivu, lakini kwa sasa watu hata kwenye sherehe zao wanashindwa kutumia pomme de terre kwa kuwa haifiki tena, kwa sababu njia inafungwa. Unakuja kukuta kwamba kunakuwa vinyume vingi ambavyo vinavyotokana na uchumi wakati vita hivi vinaendelea kupersiste katika province ya Sud Kivu, Nord Kivu na hata Ituri.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea kumsikiliza ambaye ni mchambuzi na mwanaharakati wa kijamii ambaye tunaongelea kuhusiana na uwepo wa AFC M23 katika eneo la Bukavu, Goma na sehemu zingine. Na labda kwa upande wako, kutokana na matatizo haya ambayo raia wanakuwa wanapitia kila siku, uchumi kushuka na mambo kadha wa kadha kuendelea kupanda bei, ni labda kwa gisi unavyotathmini, labda kwa upande wako, maoni yako, nini kingefanyika kwa ajili ya kuona hili jambo linatoka kwa raia? Mazungumzo yanafaa kweli kweli, ama kuna njia nyingine ambayo serikali pamoja na AFC M23 inaweza ikaichukua kwa ajili ya huenda labda kusikilizana na raia waendelee kuishi maisha yao kama walivyokuwa hapo awali?
Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wetu wote ambao wanaotufata kupitia Tanganyika TV. Nitapenda nionyeshe tu kwamba hakuna njia ambayo inaweza leta amani kuzidi njia ya mazungumzo. Na hapa nitaenda kumupongeza licha ya watu wamoja kuelewa nia ya yule mfanyasiasa mmoja wa Kongo ambaye aliwahi kupropose ya kwamba hivi vita inahitaji watu wanakaa chini kwa mazungumzo kabla Goma hayaanguka na kabla Bukavu haijaanguka. Ni huyu mfanyasiasa Vital Kamerhe ambaye kwa sasa ni presidenti wa Assemblée Nationale, ni speaker wa bunge, aliwahi kupropose ku gouvernement congolais kwamba inabidi watu wanaanza mazungumzo na hawa watu wa M23, na hapo ilikuwa ijakuwa AFC M23, ilikuwa ingaliki tu M23, lakini haikukubalika.
Yeah, speaker wa bunge.
Basi tunakuwa katika harakati ambazo vita vimeshapanda juu sana mpaka eneo ama niveau ambapo AFC M23 inaanza kuimpose gouvernement volonté yake, na kwa sasa gouvernement congolais inakuwa d'une part na kadose ka position de faiblesse, acha tuiseme, licha ya bien que ni position de faiblesse, lakini itasaidia raia wa Kongo kwa kuwa M23 ina impose mambo makubwa makubwa ambayo hata na wewe ukiambiliwa uitekeleze itakuwa vigumu zaidi sana, na njo panakuja shida wakati ambapo watu wanaambiliwa eti tukae sasa chini tusinye accord, unakutana upande mmoja unakuwa unaona kama vile ile pendekezo ya accord inakuwa inaegamia sana upande fulani, inabebelea sana government ya Congo kuliko kufanya ikue na hali ya kuridhisha kila upande.
Yeah. Na ndo kunakuja shida.
Lakini nasema tena, nasisitiza, njia mojawapo ya kuleta amani ni mazungumzo, na mazungumzo ambayo inaweza kuleta kama vile pendekezo inayotakiwa ni mazungumzo ya watu wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe ndani ya nchi ya Kongo.
Lakini mazungumzo ya huko nje ndiyo inafaa, lakini itabenefisie zaidi sana na wale watu ambao wanawasaidia nini kuzungumza, na ile itafanya sisi wananchi tuendelee tena kupondekana, kwa sababu ni uchumi ya Kongo ambayo itaenda kuwekwa en jeu na wananchi wataenda hawatakuwa wabeneficiaire zaidi sana, licha ya kubenefisie amani tu ambayo iko na badilishwa na mambo mengi ambayo yatatendeka katika nchi yetu. Ndio maana wafanyasiasa wa Kongo wangehitajika ama tunawahitaji wakae chini kwanza à l'interne, wazungumuze, pakuwe dialogue inclusif mu intérieur ya nchi, na vile vile kuonekane sasa ile ma dialogue ambazo zinaweza fanyika na nchi jirani, kwa sababu amani haiwezi tu kuwa ya ndani kama hauna amani na majirani zako. Hao jirani nao wanakuwa na ile ambao wanataka wapate katika nchi yetu. Ndio hivyo nilivyoanza mwanzo. Sasa kama nao hawataridhishwa kidogo kwa ile ambayo tunakuwa nayo sisi, itaendelea kuwafanya wao wazidi kuenvier mali yetu na tuletee vita vya mara kwa mara. Lakini watu wakikaa fasi moja, kama vile nilivyomsoma mbunge wa spika wa bunge, tena ni pendekezo ambayo alitoa na kweli ile pendekezo ni nzuri, waangalie jinsi wataongea na nchi ya Rwanda na zingine nchi ambazo zinakuwa zinatamani mali ya Kongo, ili wapate kuwa nao wanapata kidogo, na vile vile ndani ya nchi ya Kongo, kwa sababu kuna kuwa watoto wa Kongo ambao wanatoka ndani ya Kongo kuenda ongea na watu wa nje ili wawasaidie kuja kupiganisha Kongo, nao vile vile wakae chini ili wapate muafaka na waangalie jinsi gani wataongoza nchi ya Kongo kwa amani na kudumisha maendeleo ili raia wapate kujihisi ya kwamba wanakuwa na viongozi ambao wanafaa, wanajua hali kuletea usalama raia na kuwaletea miundombinu kwa ajili ya kuleta makazi katika nchi ya Kongo.
Lakini ukiangalia katika baadhi ya vipengele ambavyo huenda labda vinakuwa katika mapendekezo ya tamko la kanuni ma declaration de principe ambao walikwenda kusainiwa kule Doha. Kuna muda walisaini kweli kweli, kasainiwa hivyo makubaliano ya tamko la kanuni. Pia hapo AFC M23 kaenda kusema kwamba lazima wale wafungwa wao, kwa kuwa wao wana wafungwa ambao serikali inawashikilia ambao ni wanamemba wao ambao walikuwa wanawasaidia katika ile lite yao, wanashikiliwa kule, wakasema kwamba waweze kuwaachia. Vile vile walikwenda kusema kwamba serikali ya DRC haiheshimu usitishwaji wa mapigano ima cessez-le-feu. Unakuta huku wanasema kwamba tuheshimu usitishwaji wa mapigano, unakuta serikali ya Kongo inakuwa tena iko na endelea kuwapiga wao AFC M23. Vile vile serikali ya Kongo nayo inasema AFC haitekelezi ile usitishwaji wa mapigano. Inatoa mfano eneo la jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini, pia wanaendelea vile vile kuwapiga. Hiyo inakuwa ni kama kutokuelewana, au wanakuwa wanatoa malalamiko yao wanawapelekea hawa ndio wanaendelea kufanya hivyo vitu, wale nao wanasema kwamba ni serikali. Aoni kwa namna hiyo kunaonekana kwamba hakutakuwa mwafaka ambao utakuwepo, kwa kuwa kila mtu anakuwa anamlimbikizia mzigo mwenzake. Labda katika tathmini yako, wewe kama vile mtaalamu na mchambuzi, unaona hali hiyo italeta kweli kweli mabadiliko na kufika kwenye hatma?
Ndiyo, hakuna kinachokuwa na mwanzo kisha kikose mwisho, na hii hali itafika mwisho tu, kwa sababu Wafaransa wanasema malin malin et demi. Mtu mmoja anaweza kufikiria kwamba yeye ni mjanja sana, wakati wanazungumuza katika meza ya kupata amani, yeye anatoka na kufanya ujanja. Ile haiko vizuri. Kwa sababu gani? Haitasaidia ile amani ambayo watu wako na décrier kila siku kupatikana. AFC M23 uko Doha na walianzia Washington wakashuka Doha, na kila wakati ambapo walikuwa wanazungumza huko ilikuwa Rwanda, huko Doha inakuwa AFC M23, wali saini ile mkataba ya déclaration de principe, na kweli kweli sisi raia wakati tuliona ile déclaration tukasema kwamba basi amani inapatikana, lakini cha ajabu ni kwamba yale ambayo waliyasaini hawayatekelezi, na ile inakuwa Inaonyesha udhaifu sana katika hali ya viongozi ambao wanaotarajiwa katika nchi ya Kongo. Ikiwa watu wa AFC M23 wanaweza signer déclaration de principe kisha wakose kuirespecter, ikiwa government ya Congo wanaweza kusigner déclaration de principe kisha washindwe kuirespecter, ina maana kwamba huko mbele hakuna matumaini. Na ndio maana tungewahitaji wazidi kurespecter mambo ambayo wanayojiengager mwayo. Accord bientôt, tuko tunasoma wanatuambia kwamba ingepashwa sasa kusainiwa, lakini panakuwa mivutano, mikokotano, na ile mikokotano inatokana kwa sababu gani? Kwa ile hali ya wamoja kupenda kukogota mambo mengi kwa faida yao wenyewe kuliko kujua kwamba kama mimi ninakuwa ninaongea na mtu fulani, niko mnégociation na mtu fulani, analeta mabatna yake ama alternative zake ambazo zinamupermettre apate kuzungumza na mwingine, tukubaliane, wewe unapenda hiki na mimi napenda hiki. Basi tukishakubaliana kwamba napenda hiki na mimi napenda hiki, tutekeleze ile ambayo tumekubaliana. Na kama watu hawatekelezi wanayokubaliana, inaonekana kwamba watu wanakuwa na ile immaturité, panakuwa nusu ya immaturité katika miongoni mwa wale ambao wanaofanya mazungumzo, na ile haitasaidia nchi kuendelea. Inabidi watu wanaposaini muna respecte ile maengagement yenu, na ile ndio inaonyesha kwamba watu ni wa responsable. Lakini kama amurespecte maengagement ambazo mlizifanya, itaonekana kwamba kweli kweli amutasaidia Kongo, na raia itakuwa na woga ya kuwapatia confiance yake, kwa sababu inaona devant yeye kuko watu ambao hawatakuwa na heshimu mikataba, hawatakuwa na heshimu hata sheria, kwa sababu ile mikataba ni sheria, na kama uheshimu mkataba ambao umesha usaini wewe mwenyewe, ina maana kwamba uko vide, uko zero. Ndio maana les deux parties en conflit zingejitahidi kukaa chini kuzungumza na kupata mwafaka, ili raia isiendelee kuhangaika, kusumbuka kwa yale yote ambao wafanya siasa wanafanya. Ni raia ndio inakuwa victime, na kama raia inakuwa victime inakuwa shida sana, kwa sababu yule raia ndo anatuma wewe mfanya siasa unafanya siasa yako kwa sababu tu uridhishe intérêt général ya raia. Kama wewe unayechukua silaha unachukua silaha ni kwa sababu ya kulindia usalama huyu raia ambaye anasumbuliwa. Sasa ikiwa hautatekeleza mikataba ambayo unasaini kwa ajili ya raia ipate amani, ina maana kwamba wewe ndiye unayotakia raia kuishi katika hali isiyokuwa ya amani, katika ma insécurité.
Na labda kwa kumalizia malizia, uliweza kusema kwamba inabidi raia ya Kongo ama tuseme viongozi wa DRC wakae chini na wafanye mazungumzo ya ndani kati ya wakongomani kwa wakongomani, vile vile kufanya mazungumzo na nchi jirani, huenda labda zile ambazo zinakuwa na mipaka na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na pendekezo ambayo spika wa bunge alikuwa anahitaji. Lakini ukiangalia swala hilo ni kama vile lina utata kidogo. Kwa ukiangalia kufanya mazungumzo na nchi ambazo zinatuzunguka huenda labda ambazo zimeanzisha huu mzozo, ni kama tunakuwa kama vile tunajishusha, tunajipendekeza kwao, ingawa sisi hatuwavamii, wao ndo wanatuvamia. Inakuwa vipi tena sisi ambao tunavamiwa, tunaonewa? Ni haki yetu, hatudhulumu cha mtu, ni mali zetu, ni rasilimali zetu. Twende kuongea na watu ambao ni majirani ambao wanatuvamia. Au ni kama kidogo inakuwa kama ni kujipendekeza, na wakati wale ambao wanatuvamia watakwenda kutoa yale ambao wanahitaji, sisi tutakuwa tunayatika yote, na itakuwa huenda labda inawanufaisha wao tofauti na raia ya DRC.
Ndugu, nitapenda kuonyesha kwamba kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema hivi: nyota ya mtu ndiyo chanzo cha vita vya mara kwa mara maishani mwake. Ina maana kwamba utajiri wa Kongo ndiyo chanzo cha matatizo ya Kongo, na wanaotuletea yale matatizo ni hawa wajirani wetu ambao wanaotuzunguka. Sasa ikiwa tutapenda sana mali zetu bila kujua kama pembeni ya hizi mali kunakuwa watu ambao wanatamani mali yetu na wanaotufanya vita wapo epo, basi tutakuwa hatujui ya kwamba menace inakuwa inatoka ndani na tena menace inakuwa inatoka nje. Acha nionyeshe tena kwa sababu gani dialogue interne inahitajika katika nchi ya Kongo. Hapa saa hizi gouvernement congolais iko nazungumuza na watu wa AFC M23, wanazungumza pia na Rwanda huko Washington, lakini tunashindwa kujua kama ndani ya Kongo kunakuwa zingine menaces ambazo zinaweza jitokeza. Hawa wazalendo ambao kama hawataongea na gouvernement congolais ili nao wapate kupeleka matatizo yao, madoléances zao, cahier de charge zao ku gouvernement congolais, auoni kama itakuwa ingine tatizo huko kesho? Ndio maana mazungumzo ndani ya nchi ya Kongo inahitajika, kwa kuwa wale wazalendo nao waparticipe ku table ya négociation, waparticipe ku table ya discussion, ya dialogue, ili nao waprésente mabesoin zao ku gouvernement congolais, licha ya wao kutumika na FARDC. Wanatumika na FARDC kwa nia hii moja ya kutetea nchi, kutetea udongo, lakini kupigana pamoja na FARDC haisemi kwamba madesiderata zao ama cahier de charge yao inatupa pembeni, ama cahier de charge yao ndio inageuka sasa ya gouvernement. No, cahier de charge ya wazalendo ni cahier de charge ya wazalendo, na wao pia wanaweza kuhitaji ile cahier de charge yao itekelezwe, iheshimishwe ili amani idumu. Na kama cahier de charge zao hazitatekelezwa, hazitaheshimishwa na government ya Congo, huko mbele nao wanaweza kugeuka, wanaweza, nasema wanaweza kugeuka, lakini hatupendelei wageuke, wanaweza kugeuka kwa sababu wataanza nao tafuta ili wapate kukaa katika meza ya mazungumzo na gouvernement ya Congo, ili labda huko wakati watakapofanya partage ya pouvoir nao wapate kuonekana kuwa wako bien représentés. Lakini kama hawatakuwa représentés, itakuwa kama ingine menace. Vile vile AFC M23 kama nao hawaongei na wapate mwafaka na gouvernement, itaendelea kuwa menace. Wajirani wetu nao vile vile kama hatuongei nao vizuri, wataendelea kuwa menace kwetu, ambao watatumika na watoto wa nchi ili kuwaonyesha kwamba mkifanya hiki mtapata vilivyo vingi, na baadaye nao wana profite ile. Ndio maana inabidi ile harakati zifanyike ili tuone kwamba kama raia inaweza kupata amani ya kweli na wapate kuvaquer kuma activités zao kama kawaida, ili walishe watoto na wapate utajiri mwingi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na imani ulisikiliza mengi sana kutoka kwa mwalikwa wetu ambaye tulikuwa naye hapa, mtaalamu katika masuala ya kisiasa, vile vile mwanaharakati wa kijamii, na tulikwenda kuongea naye mambo mengi kuhusiana na uwepo wa AFC M23 katika mji wa Goma na Bukavu, vipi unaathiri raia wa kusini mwa Kivu ya Kusini, ama tunasema Sud. Na ulikuwa nami Safari Almas ambaye ni interviewer wako. Vile vile tulikuwa na mwaliko wangu. Kwa mara nyingine unaweza ukakumbusha jina watazamaji wetu.
Asante sana. Mimi ni Orphe Yamone Akamengele nikiwa analyste politique ou alors politologue kwa Kiswahili, mtafiti wa masuala ya kisiasa. Vile vile mimi ni mwanaharakati pia wa démembrement ya province ya Sud Kivu. Ina maana kuhitaji province ya Sud Kivu kugabuliwe ili tupate province mpya ya Nord Tanganyika ambayo itajumuisha tarafa la Fizi, sekta ya Itombwe kwa Mwenga na tarafa la Uvira na jiji la Uvira, vile vile jiji la Baraka.
Asante, tunakushukuru mtazamaji wangu. Kumbuke kwamba nyuma kamera alikuwa Abubakar Saidi. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.